Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa yule ambaye ni katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini, namzungumzia Francis Atwoli, amefunguka na kuweza kuzungumzia hatua ya Rigathi Gachagua kuweza kumshambulia Rais William Ruto akifanya mikutano ya kisiasa katika maeneo mbalimbali. Na kulingana na Mheshimiwa Atwoli, anasema kwamba Rigathi Gachagua anajua vizuri kwamba Rais William Ruto hayuko nchini Kenya, na badala yake kuweza kumsaidia Ruto kuweza kufanya maendeleo ama kufanikisha maendeleo, yeye anaendelea na siasa za kuweza kuwapotosha Wakenya. Kulingana na Mheshimiwa Atwoli, anasema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuweza kufungwa mara moja, kwani anaeneza siasa za ukabila, na kwa hivyo Rigathi Gachagua ameshindwa kufanya kazi yake kama kiongozi. Badala ya kuweza kumsaidia Rais William Ruto, yeye anajiona kwamba sasa yeye bado tena ni rais wa taifa la Kenya, wakati ambapo anajua vizuri kwamba Ruto ndio kiongozi wa taifa la Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo hoja ya kuweza kumng'atua ama hoja ya kutokuwa na imani na Rigathi Gachagua imewasilishwa kwenye bunge la seneti ama bunge la kitaifa, ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba yule ambaye ni seneta wa Tana River, namzungumzia Mheshimiwa Danson Mungatana, amewasilisha hoja hiyo na anataka sasa Rigathi Gachagua aweze kung'atuliwa uongozini mara moja kutokana na siasa zake za ukabila. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua labda anapigwa vita kwa sababu anaongea ukweli ama unafikiria anaeneza ukabila? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.